Bwana, pasi milioni kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Mwanza na timu yako haijakuangusha.
E bana, leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nimefarijika, nimefurahi. Target ilikuwa tupate alama tatu, tumepata alama tatu katika jiji la Mwanza. Tulielekea Kagera, tumecheza na Kagera kanda ya Ziwa, tukapata alama tatu, goli mbili. Tumekuja zetu hapa Mwanza, tumepata na sisi vile alama tena zingine tatu kwa magoli mawili. Pamba mara nyingi mchezo hujawahi kuwa mwepesi. Mwaka jana katika kumbukumbu nilizokuwa nazo na mimi nilikuwepo hapa, tulipata goli dakika sijachukua, kaja wakachomoa. Binafsi kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana. Kikosi changu kinazidi kunipa morali, kinazidi kunipa moto. Binafsi nimefarijika sana, namshukuru sana Mungu wangu, namshukuru sana.
Ni mechi mbili mnapata kadi nyekundu lakini bado mnatoka na matokeo ya pointi 3. Lakini inaonekana kuna mashabiki wamekasirika. Kwa nini kila mechi wao ndo nyinyi Simba ndo mpate kadi nyekundu?
Target kwenye mashindano haya ya ligi ni marathon. Target kwanza, kitu cha muhimu kabisa upate alama tatu. Tumepata alama tatu, kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hii mambo unajua tumeingia kwenye mfumo mpya huu. Hata marefa wenyewe wana hamu. Mchezaji wa Simba atafanya makosa muda gani? Nao waende katika box ile wakachungulie pale. Kwa hiyo binafsi mechi ya kwanza Duchu alikuwa na adhabu ikatukosti. Leo tena tumeona Jabal, tumeona alichokifanya. Ye mwenyewe nafikiri binafsi hakutarajia, lakini nataka niwaambie tu wachezaji wangu wakaelewe ligi yetu imebadilika sana. Nawapongeza sana bodi ya ligi pamoja na TFF. Kuna vitu ambavyo wameviboresha. Wanataka kwenda kisasa zaidi, na hii tunaelekea kwenye AFCON. Waamuzi wetu wameshafundishwa katika mfumo. Kwa hiyo kwa nini wamebadilishwa kwenye wauelewe mfumo? Kwa hiyo inabidi sisi wachezaji wetu wawe makini sana. Wawe makini sana kwa hichi ambacho kinachofanyika mpaka sasa. Binafsi kimeninyong'onyesha kwa hichi ninachokiona kila mechi. Tayari wachezaji wawili hao wanakosa mechi karibu kadhaa. Hii inakuwa inatukost.
Mechi 3-3.
Inatukost. Hii haina afya. Nachotaka kuambia tu wachezaji wangu wawe makini, mpira ushabadilika na waamuzi wengi macho yao yote wanaangalia kwetu sisi Simba Sports. Ukiangalia hata ile kadi aliyopata kiungo wetu ambaye kaja kwa kasi ya ajabu sana, lakini na imani kabisa mwenyewe ataenda kujifundisha kosa alilofanya. Kufanya kosa sio kosa bali kurudia kosa.
Kurudia kosa.
Nimeumia, lakini ndio football, haina ujanja na haina jinsi. Yeah.
Nafasi mechi ya pili Libasse Gueye, tuzo ya man of the match ya pili. Mbona cheka?
Umeenjoy?
Bana bro. Nilikuwa nakwambia ninyi mlikuwa mnafikiri utani eh? Libasse Gueye. Libasse Gueye.
Hiyo imetajwa kwa Kifaransa kwa Kiingereza?
Wale wanasemaga ukiwasalimia wanasema bonjour, bonjour, comment ça va, ça va bien.
French hiyo.
Nikutana nayo nani Morocco. Unajua Morocco wale wanaongea Kiarabu, Kifaransa. Ukiongea na Kiingereza wanaingia kama wanatoka hivi.
Kama wanatoka.
Kifaransa. Libasse Gueye. Bro. Quality ya Libasse Gueye. Na imani kabisa Afrika Mashariki na Kati hapa hakuna mtoto anayemfikia. Bro, yule ana vitu vingi. Kwanza ukiangalia mechi iliyopita ile tumecheza na Pamba, ile goli ya pili aliyompelekea Elie Mpanzu Kibisawala Dream Machine. Ile kitu aliyompatia, yani unajua anachungulia kwenye mashimo ile. Bro, pale tumepata mtu. Tumepata mtu binafsi, nafarijika na uchezaji wake na ana vitu vingi, anakupa vitu. Yani mimi yale naongea bibi zile. Moja ya neno ball dancer ndio vitu kama vile. Yani yule anacheza mpira huku wewe mwenyewe mshabiki kama unataka ucheze.
Unataka uingie na
Yani unajua Simba Sports sasa hivi hata kama wewe labda shabiki umekuja uwanjani labda hujala chakula, lakini ukikutana na Libasse Gueye, yani unaweza kuona kama anakupa madikodiko na makoloni, yani unaona kama malosti fulani. Yani Simba yenyewe ukimwangalia Libasse Gueye unaona chakula tosha. Tuna enjoy wana Simba, tuna enjoy mno, tuna enjoy mno. Bwana yule jamaa mashine aliyomleta yule jamaa ana jicho la kuona mbali.
Mechi ijayo dhidi ya Singida Black Stars. Maneno machache kuelekea hiyo mechi.
Mechi itakuwa nyepesi. Mechi itakuwa nyepesi kama zote hizi. Na kama unavyojua Simba Sports. Sisi Simba Sports hata kama tutacheza na jiwe. Hata kama tutacheza na jiwe.
Jiwe.
Hiyo mechi lazima itakuwa tough. Kwa unachotaka tuniambie tu hasa mashabiki wenzangu wa Simba Sports, dua na sala ndio kitu cha muhimu sana binafsi. Dua na sala, tunapitia nyakati ngumu, nyakati ngumu, nyakati ngumu kwa, lakini timu yetu mimi huwa ananipa confidence ya kuzidi kujiamini sana, ndio maana nikuta inapokwenda na mimi najitahidi, Mungu akijalia na kwenda. Na kama tulivyoongea kuhusu Singida, itakuwa mechi tough, lakini na imani kabisa kutokana na kocha wetu Steve Barker, na hakika tutapata matokeo pasi na shaka aina yote.
La mwisho, mashabiki wa Simba Sports Club ni kama kuna baadhi wamechagua upande.
Kuna wengine wapo upande huu, kuna wengine wapo upande huu, na hii inaonekana ni tatizo sana. Pasi milioni. Wewe kama shabiki wa kitambo wa Simba Sports Club unazungumziaje hili swala?
Hilo kwangu mimi halina afya.
Okay.
Halina afya hata chembe. Halina afya hata kidogo. Halina afya Hata kidogo.
hata kidogo.
Hata ukiangalia haya yanayofanyika, ndio maana unakuta mimi timu ilipo na mimi na kuwepo. Kwa hiyo hii huyu kamsema huyu, kamsema huyu, kwangu mimi halina afya. Ndio maana slogan aliyotuachia wazee wetu sisi ni ya Simba Nguvu moja.
nguvu moja.
Penda kwanza Simba, usimpende mtu. Penda Simba. Mimi binafsi sijaona mapungufu ya Mo, sijaona mapungufu ya Jeruti. Naona wale wote wako ndani ya Simba Sports. Isipokuwa hao wanaoongelea hao ndio wenye mapungufu wao wenyewe hao. Hao wanaoongelea wale.
Ndio.
Kwangu mimi binafsi ndio naona wana mapungufu.
Okay.
Lakini ukimwangalia Mo, kwanza Mo yeye ni mwekezaji wetu. Miaka mingi tuko naye. Na yeye chanzo mpaka Simba imekuwa big brand barani Afrika na duniani kwa ujumla. Tulitoka sisi katika si nafasi za ngapi huko, lakini sasa hivi ukiangalia, ukiingia kafu, ukigugo tu Simba katika vilabu top 10 zile tupo. Hiyo ndio Simba peke yake Tanzania, hakuna klabu yoyote ukigugo top 10 hawapo. Kwa binafsi hichi kinachofanyika, alichokifanya Mo, tengeneza timu vizuri mpaka hapa tulipofikia, hadi tumekuja kupata mzabuni wa jezi Jeruti katia mabilioni kwa mabilioni, kitu ambacho wengi wakasema hamna mtu atatia hela hiyo. Ataleta gari ya Eliza, akasema tu kama masila, watu wakasema hamna Eliza. Kaleta. Watu wameona Eliza. Na Eliza yetu ile ukifuatilia kiundani kabisa, ile ndani ina swimming pool, ina gym.
Mimi nitaondoka basi.
Kama utaondoka wewe. Hiyo nakwambia vitu ambavyo viko ndani. Mimi binafsi Jeruti na Mo wale wote ni Simba Sports Club. Sasa sisi kazi yetu ni kuendelea kuwa mashabiki wa kuisupport timu yetu. Hicho ndio kitu cha kufanya tu basi.
Basi asante na nikutakie kila la kheri kuelekea mchezo dhidi ya Singida.
Paka ajengewe ibanda.
Asante.
Pamoja.